Nyingine, Mr. Elia, tuko hapa, mtazamaji wa Sifa Online TV anatutazama, anatamani kujua leo umekuja na kitu gani ambacho kupitia Sifa Online TV akiwa anatutazama, yupo ametulia nyumbani kwake, yupo kwenye usafiri, anahitaji kujua mambo mengi, kwa sababu nimekuwa nikipokea baadhi ya maoni kutoka kwa watazamaji wa Sifa Online TV ya kwamba tunahitaji mwalimu aendelee na vipindi, kwa sababu kuna madini fulani ambayo kiufupi ni mara chache sana au yamekuwa ni adimu kupatikana.
Mm. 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 Mm.
Hivyo mtazamaji wa Sifa Online TV anatamani kuendelea kujifunza maisha zaidi kutoka kwako.
Mm. Yes. Nashukuru tumekutana tena, tuna stimulate mindset, tunaijenga jamii kwa kuweza kufungua vinywa vyetu kuweza kugusa yale maeneo ambayo ni korofi na maeneo ambayo watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi.
Sawa sawa. Ndio.
Yes.
Sawa, lakini hasa unajua kwa sasa hivi tukizungumzia kwa upande wetu sisi vijana, sometimes tunakuwaga na vitu vingi sana, maono, tunakuwa na mawazo, lakini utekelezaji wake huwa unafeli.
Mm.
Tukiwa tunafikiria plani fulani fulani hivi, lakini tunashindwa kufanya yale maamuzi katika maisha yetu, iwe ni kwenye mazingira ya kazi, kwenye mazingira ya mahusiano.
Mm. Mm.
Labda unadhani ni sababu zipi au ni vikwazo gani ambavyo sisi vijana vinatukumba hasa na kutufanya tunashindwa kabisa kufanya maamuzi katika maisha yetu?
Mm.
Mm.
Sasa kama unavyojua maamuzi ndio sehemu ambayo imebeba uelekeo wa maisha. Mtu yoyote anataka kufanya kitu chochote kwenye maisha lazima afanye maamuzi.
Ndiyo, maamuzi ya
Na maamuzi yanaweza ukifanya vibaya unaweza yakadhorotesha, yakakuondoa, yakakufifisha, yakakuharibu kabisa kwenye maisha yako.
kabisa.
Ili kuna mambo, kuna maeneo manne au tuseme kwamba tuna vikwazo vinne ambavyo vinavyomnyang'anya kijana uwezo wa kufanya maamuzi.
Sawa sawa.
Na leo tutaving'amua hapa na ndugu mtazamaji ataweza kunufaika kwenye hivyo vikwazo vinne, na ninaamini kuanzia leo watu watatoka hapa wakiwa na ufahamu wa juu sana. Sasa lazima tujue kwamba jamii haijengwi na vijana wenye uwezo wa pekee, inajengwa na vijana wanaoweza kufanya maamuzi sahihi.
Ndiyo, maamuzi.
Unaweza uje ukawa na akili lakini huwezi, yani umefaulu sana lakini huwezi kufanya maamuzi. Lakini lazima pia jamii ifahamu kwamba tunapojiuliza kwa nini vijana wanashindwa kufanya maamuzi katika maeneo mbalimbali, sio jambo la ghafla tu, ni jambo ambalo limezaliwa kutokana na malezi na makuzi waliopitia au walipotokea kwenye hizo familia.
Ndiyo.
Wengi tumelelewa katika mazingira ambayo hatuulizi maswali, tunapokea order. Yaani unaambiwa fanya ufanye, hamna kuuliza maswali. Kulikuwa hakuna mabadilishano ya kimawazo, ya kifikra kati ya baba, mama na mtoto. Ilikuwa inatoka
Okay, yani familia fulani hizi za kikoloni, usiseme neno.
natoka tu order watu wanafanya. Kwa hiyo automatically mtu wa namna hii hata kwenye swala la kijana kusoma ni maamuzi ya familia. Yaani hakuna ushirikishwaji wa kwamba unataka kusoma nini. Hatuangalii ile ambition, yani ile wish ni ya mtoto, ile utashi wake kusema bwana baba, mimi nataka nisome arts, nataka nisome.
Kwamba anatamani asome kitu gani?
Unakuta baba ana vipengele vyake, kwa na magepo yake, anambia mimi bwana sikufanikiwa kusoma science, nataka uwe doctor.
Ndio.
Kumbe mtoto hayupo huko kwenye masuala ya udokta. Kumbe ni mwanasiasa mzuri, ni mchungaji mzuri tu, anaweza kuwa ustadhi mzuri tu, akasoma elimu ya madrasa, akafanya elimu ya uchungaji, akafanya masuala ya sanaa ya maigizo majukwaani.
Mwanasiasa mzuri. Ndio.
Vyote hivi vinakufa kwa sababu ni order. Nenda huku ya maamuzi. Kwa hiyo automatically huyu kijana akifika katika level ya juu anakuwa na ile hofu ya kukosea.
Mm, sawa.
Cha kwanza, gereza la kwanza ni hofu ya kukosea. Nikikosea nitakuwa nimeharibika, nitakuwa watu hawajafurahi, nitawakosea watu. Na watu wengi tunaishi hapo. Maamuzi mengi tunashindwa kuyafanya kwa sababu tuna hofu ya kukosea.
Lakini Mr. Elia, sorry nikusimamishe kidogo hapo.
Mm, mm, mm,
Mi naamini pia wazazi wanapokuwa wanamwelekeza jambo mtoto, sidhani kama wanamwelekeza kwa ubaya, lengo afanikiwe.
mm. Eh, ndio.
Wakimwelekeza kwamba acha hiki, fanya hiki, unadhani kwamba mawazo ya mzazi au inayotoka kama oda inatoka kama kumpotosha, si ni kumtengeneza?
Mm, mm, ndio. Mzazi mwenyewe anaweza kama amerisi malezi mabaya huko nyuma.
Okay.
Unaweza kuwa unajua unaelekeza kumbe unaharibu. Unaweza kuwa unajua unalea kumbe unaharibu. Na ni kwa sababu pia wazazi sometimes hatuwezi kuwalaumu sana, ni kwa sababu nao wamerithi. Wametoka kwenye mfumo huo wa mababu na mabibi zetu, wakarithi mfumo huo.
Okay, sawa. Kwa hiyo tunaenda na mfumo huo kizazi na kizazi.
Wanaenda na huo mfumo huo. Which mi kwangu sitofanya huo mfumo.
Ndio.
Ninatamani sana kumfahamu mwanangu, kuwafahamu watoto wangu, kujua vipawa vyao, kujua talenti zao. Itasaidia sana kujua baraka walizobeba. Yaani malezi na makuzi ya wazazi wengi waliopita.